Jamaa, familia na marafiki wa marehemu wakikusanyika kwenye kaburi lake baada ya mazishi. Salah Sado Farah, ambaye alikuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Mandera Township, atakumbukwa kwa kuwakinga Wakristo dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab waliokuwa wamevamia basi eneo la Rhamu Mandera tarehe 21 Disemba mwaka jana. Katika shambulizi hilo watu wawili walifariki huku wengine wawili akiwemo Farah wakipata majeraha mabaya ya risasi baada ya kukataa kujitenga na Wakristo na kuambia magaidi kuwaua wote ama kuwaacha abiria wote hai. Ni baada ya wanamgambo hao wa Al-Shabaab kusikia basi jingine likija ndipo walipotoweka. Farah alisafirishwa kwa njia ya ndege kuelekea hapa jijini kupata matibabu katika hospitali ya Kenyatta, lakini hali yake iliendelea kuzorota. Hapo jana akifariki mwendo wa usiku. Huku hayo yakijiri, maafisa wa usalama mjini Wajir wamekamata silaha hatari zilizokuwa zimefichwa katika nyumba moja mjini humo. Inaaminika silaha hizo zilifichwa na wanamgambo wa Al-Shabaab eneo hilo ili kutumika katika mashambulizi ya baadaye. Polisi walipata bunduki mbili za AK-47, bastola mbili, vilipuzi na risasi 137. Polisi wanaamini kuwa Mohamed Kuno Yusuf ama Babu Ali, ambaye alitoroka eneo la Jilib, Somalia baada ya kupanga mashambulizi ya chuo kikuu cha Garissa, anahusika na silaha hizi. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.